Ni upande wa masumbwi nchini Tanzania. Jicho letu leo linakuendelea kule kule ambapo tunaweza kujifunza athari za kuwatesa mabondia walio wengi. Hizi ni athari ambazo zinawatesa mabondia walio wengi. Basi kumbukwe tu kwa kifupi, tukianzia kule jijini Dar es Salaam ambapo ukiendekeza kucheza mfululizo utakuja kukosa stamina mbeleni. Imewahi kunitokea kwenye moja ya mapambano yangu ambalo nilipigwa KO, yani knockout, ambayo aliweza kuisimulia sio mwingine bali ni Francis Cheka. Huyo ni bingwa nguli kabisa wa zamani wa dunia wa WBF. Na mbali na Francis Cheka, bondia namba 1 kwenye uzani wa super middle nchini Twaha Kiduku Kasim amesema kucheza mfululizo inategemea na matokeo yako ya pambano lililopita. Kama umepigwa KO halafu hujajua afya yako kwa ujumla ikoje, kisha ukapigana tena ukapigwa, hii hata kabla ya ushauri wa daktari si nzuri kiafya, amesema Bwana Twaha Kiduku. Na akimtolea mfano nguli wa zamani wa dunia wa uzani wa juu Mike Iron Tyson ambaye alimudu kucheza mpambano hadi matatu kwa mwezi. Kiduku amesema bondia huyo alipigana hivyo kutokana na aina ya matokeo aliyokuwa akipata. Tyson kama pambano ni raundi 10, basi yeye hapigani raundi zote, atamaliza pambano kwa KO mapema raundi ya kwanza au ya pili, hivyo hatumii nguvu kubwa na hata kucheza mfululizo sio shida, ameweza kusema. Na katika rekodi ya mpambano matatu mfululizo kwa mwezi, Tyson aliweka Novemba 1985 alipocheza Novemba mosi tarehe 15, tarehe 13 na 22 moja, alishinda kwa KO raundi ya kwanza na wawili kwa technical knockout and TKO raundi ya kwanza na ya pili. Mapambano yote yalikuwa ya raundi 8. Na kuanzia mwaka 1997 hadi anastaafu, bondia huyo alicheza kila baada ya miezi mitatu na zaidi, huku mapambano yake 2000 hadi 2005 anastaafu akipishana zaidi ya miezi 8 hadi mwaka. Kati ya pambano moja na jingine matatu alipigwa KO, mawili alishinda na sare moja. Na mapambano hayo ni kuanzia lile la Andrew Golota la Oktoba tarehe 20 mwaka 2020, kisha akacheza na Brian Nelson Oktoba 13 mwaka 2021, na baadaye Lennox Lewis na Clifford Ritime, naye Danny Williams na Kevin McBride ndiye alimstaafisha kwa kipigo cha RTD. Hivyo ukimwangalia Tyson, mpangilio wa mpambano yake utaona alicheza mfululizo kwa kuwa hakutumia nguvu kubwa kwenye mapambano yaliyotangulia yote, alishinda tena kwa KO yale ambayo alipigwa baadaye alipishana kwa miezi mitatu na zaidi, amesema Bwana Twaha Kiduku. Pia amesema unapocheza mfululizo ukamaliza raundi zote, hata kama hukupigwa, kuna stamina unakosa, achilia mbali aliyepigwa kwa KO. Huyu akicheza mfululizo anajikita matatizoni mengi, na unapokuwa ulingoni unatumia nguvu kubwa, lakini pia afya yako ni kitu cha kuzingatia. Umepigwa, hujafanya uchunguzi kujua madhara yake, unarudi tena ulingoni unatengeneza matatizo mengi mwilini mwako, ameweza kusema. Pia Bwana Cheka amesema kucheza mfululizo kuna faida na hasara zake, ikiwapo bondia kuchoka na kukosa stamina, jambo ambalo lilimkuta yeye siku 20 kabla ya kushinda ubingwa wa dunia kwa kumpiga Philip Williams kwa pointi. Nilitoka kucheza na Chiotka.
Chimwemwe pia alishinda kwa pointi. Pambano la awali ni kama liliweza kumjengea na kucheza na fili, ila baadaye nilitetereka na kuna pambano nilipigwa kwa kukosa stamina, aliweza kusema hivyo. Miongoni mwa wahanga wa kucheza mfululizo ni Karim Mandonga ambaye alichapwa na Shabani Kaoneka Julai 31, alipumzika siku 21 na kurudi tena ulingoni Agosti tarehe 22 mwaka 2022, ingawa safari hiyo alishinda. Pambano jingine ambalo bwana Mandonga mtu kazi angecheza mfululizo ni lile la Nasol Abdalla ambalo kama lisingefutwa lingepishana kwa siku 12 na lile la Daniel Wanyonyi ambalo alishinda kwa TKO. Okay, hizi tumeweza kuangalia katika upande wa masumbwi hapa nchini Tanzania na dunia ni kote ambako tumeweza kujua na kujifunza hizi athari za kuwatesa mabondia wengi. Ni athari ambazo zinazowatesa mabondia wengi. Hivyo ukiendekeza kucheza mfululizo utakuja kukosa stamina mbeleni. Imewahi kunitokea kwenye moja ya mapambano yangu ambalo nilipigwa KO mbaya, anasimulia Francis Cheka. Huyo ni bingwa wa zamani wa dunia wa WBF. Mbali na Cheka, pia bondia namba 1 kwenye uzani wa super middle nchini si mwingine bali ni Twaha Kiduku Kasim ameweza kusema na kucheza mfululizo inategemea na matokeo yako ya mapambano na pambano lililopita. Kama umepigwa KO alafu hujajua afya yako kwa ujumla ikoje, kisha ukapigana tena ukapigwa, hii hata kabla ya ushauri wa daktari si mzuri kiafya, amesema bwana Twaha Kiduku. Huo ni upande wa michezo na burudani ambako Karim Mandonga atapata shavu tena jingine kule nchini Uingereza. Shabani Mandonga, Mandonga mwenyewe atapata shavu kule nchini Uingereza katika mfululizo wa mapambano yake. Kumbuke huyu ni bondia nguli kabisa wa hapa nchini Tanzania, ambapo tumeweza kuangalia zile athari ambazo zinaweza zikawakuta hawa mabondia hususan wanapokuwa wanacheza haya magemu kwa mfululizo mfululizo pasina kuangalia afya zao. Hivyo tumeweza kuangalia athari zilizoko hapa na mabondia wengi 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 hapa wameweza kuongea, akiwemo Francis, akiwemo bwana Twaha Kiduku na wengi. Aweza kusema kwamba ukicheza mfululizo unajikita katika matatizo mengine. Unapokuwa ulingoni unatumia nguvu kubwa, lakini pia afya yako ni kitu cha kuzingatia. Umepigwa, hujafanya uchunguzi kujua madhara yake, unarudi tena ulingoni unatengeneza matatizo mengine mwilini mwako. Hao ni baadhi ya manguli kabisa, ikiwemo huyu Cheka ameweza kuelezea hili swala na athari wanazokutana nazo katika hii sekta ya masumbwi hususan hapa nchini Tanzania, na kuweza kutoa mifano kwa manguli wakubwa kabisa kama Mike Tyson, ambako yeye aliweza kupata fursa hiyo ya kuweza kupambana mapambano mengi hata matatu manne kwa mwezi. Hii ni kutokana na matokeo yake, kwani ilikuwa anaweza kushinda mapema tu katika raundi ya kwanza au ya pili, hivyo hakuweza kutumia nguvu nyingi.